Naam, mtazamaji, taarifa za kusikitisha baada ya madai ya kwamba msaidizi wa Tundu Lissu alitekwa mapema leo na baadaye kupatikana ameumizwa na kuwa na pingu mikononi. Like video hii alafu subscribe, kisha niambie unanisikiliza na kunipata vizuri ukiwa wapi. Kama upo nje ya nchi niambie uko taifa gani, na kama upo humo humo Tanzania niambie unanisikiliza ukiwa mkoa au maeneo gani. Mtazamaji, siri kubwa ya kisiasa imeitikisa Tanzania mapema leo baada ya kuibuka taarifa kwamba msaidizi wa Tundu Lissu anayefahamika kama David Jumbe alidaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana mapema siku ya leo jijini Dar es Salaam. Lakini muda huu tunapozungumza, David Jumbe amepatikana akiwa na pingu mikononi na ukweli wote umefichuka. David Jumbe ambaye anafanya kazi kwa karibu na mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu kama msaidizi wake, inasemekana alichukuliwa kwa lazima karibu na nyumbani kwake Mabwepande, Bunju, Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na viongozi wa Chadema awali, Jumbe alikuwa amefika tu getini kwake ndipo watu kadhaa wasiofahamika walipomjia ghafla na kujaribu kumteka nyara. Mashahidi waliripotiwa kudai kuwa watu hao walimlazimisha Jumbe kuingia kwenye gari aina la Land Cruiser kabla ya kuondoka kwa kasi. Hata hivyo, walifanikiwa kumteka. Wakati wa mapambano hayo, inadaiwa Jumbe alipiga kelele kuomba msaada huku akijaribu kupinga. Mtazamaji, tukio hilo lilizua hofu mara moja kwa majirani na wafuasi wa kisiasa, hasa kwa sababu watu waliohusika hawakutajwa kujitambulisha katika eneo la tukio. Hali hiyo ilienea haraka kwenye mitandao ya kijamii mapema leo, ambapo Watanzania wengi walianza kuhoji iwapo operesheni hiyo ilikuwa rasmi au la. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara Amani Golugwa, majirani walijaribu kulifukuza gari hilo lisilojulikana baada ya kusikia zogo hilo na fujo. Hata hivyo, inasemekana walishindwa kulikamata kwani lilitoweka kwenye giza na haraka. Maelezo mengine ya kushangaza pia yalivutia umma. Wakati wa mapambano hayo, Jumbe alisemekana kupoteza kiatu chake kimoja karibu na lango huku akilazimishwa kuingia ndani ya gari. Picha na mijadala inayohusu madai ya kutekwa nyara ilisambaa kwa kasi mtandaoni saa chache baadaye. Lakini wakati tu hofu na machafuko yalipofikia kiwango kingine mitandaoni, maendeleo mapya kabisa ilitokea ghafla. Baadaye maofisa wa Chadema walitangaza kuwa David Jumbe, msaidizi wa Lissu, amerejea nyumbani akiwa hai, lakini bado amefungwa pingu mikononi na anaonekana kuwa na majeraha vile. Hali hii isiyotarajiwa ilishtua wafuasi wengi ambao walikuwa wametumia masaa mengi kuogopa mabaya zaidi. Maswali yalianza kukua mara moja kuhusu ni nani hasa aliyemshikilia na kwa nini inadaiwa alibaki na pingu baada ya kurudi nyumbani. Akizungumza na waandishi wa habari, Amani Golugwa alisema Chadema ilipata taarifa moja kwa moja kutoka kwa mke wa Jumbe kuthibitisha kuwa amerejea salama. Hata hivyo, kwa mujibu wa Golugwa, Jumbe bado alikuwa na pingu mikononi aliporejea. Golugwa pia alifichua kuwa mapema asubuhi askari wa kituo cha polisi cha Oysterbay waliripotiwa kutembelea makao makuu ya Chadema wakimtafuta Jumbe. Kulingana naye, maafisa hao wa polisi walidai Jumbe alitoweka au kutoroka akiwa bado amevaa pingu kutoka kwa mikono ya maafisa. Kauli hiyo mara moja ilizua maswali zaidi miongoni mwa umma Tanzania. Watu wengi mtandaoni walianza kujadiliana jinsi mtu anaweza kutoweka akiwa amefungwa pingu na kisha kurejea nyumbani chini ya hali isiyoeleweka. Hali ilizidi kuwa nyeti kisiasa kwa sababu David Jumbe anafahamika kuwa mmoja wa wasaidizi wakubwa na wa karibu wa kiongozi wa upinzani Tundu Antipas Lissu ambaye sasa yuko kizuizini, na pia mabishano yake ya kisheria yanaendelea kuvutia hisia za kitaifa na kimataifa. Kwa mujibu wa viongozi wa Chadema, askari polisi waliomba kibali cha kupekua ndani ya ofisi za chama cha Chadema wakiamini kuwa Jumbe anaweza kujificha humo, lakini Golugwa alisisitiza Jumbe alikuwa tayari nyumbani kwake. Nikimnukuu alisema, Jumbe yuko nyumbani kwake, polisi wanapaswa kwenda huko na kuondoa pingu hizo mikononi mwake. Golugwa aliwaambia waandishi wa habari wakati wa mkutano wa waandishi wa habari. Wakati huo huo, polisi pia walianza kutoa toleo lao la matukio na kusababisha mkanganyiko zaidi kuhusu kile kilichotokea wakati wa operesheni hiyo ya usiku. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa baadaye na askari wa kituo cha polisi cha Oysterbay, David Jumbe alipelekwa kituoni hapo kwa mahojiano. Polisi waliripotiwa kudai pingu hizo zilisababisha uvimbe kwenye viganja vyake na baadaye kulegezwa. Hata hivyo, wenye mamlaka bado hawajatoa maelezo rasmi yanayoeleza hali halisi inayozungumzwa.
Kuzuiliwa kwake, kusafirishwa au kuachiliwa kwake. Ukosefu wa ufafanuzi wa kina umeendelea kuchochea uvumi mtandaoni, hasa kwa upinzani. Watumiaji wengi wa mitandao ya kijamii walihoji kwa nini kulikuwa na simulizi zinazokinzana kati ya viongozi wa Chadema na taarifa za polisi. Wengine walitaka maelezo ya uwazi kutoka kwa mamlaka ili kuzuia kutoaminiana kwa umma kukua zaidi. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema matukio yanayohusisha viongozi wa upinzani mara nyingi huwa yana hisia kali kwa sababu ya mazingira magumu ya kisiasa ya Tanzania katika miaka ya hivi karibuni. Operesheni yoyote ya usalama isiyoelezeka haraka huvutia mashaka ya umma na mijadala iliyoenea na uvumi. Wanaharakati wa haki za binadamu upande wao pia wameendelea kutoa wito wa kuwepo kwa uwazi wakati wowote viongozi wa kisiasa hasa hasa wa upinzani au wanaharakati wanazuiliwa, wakisema imani ya umma inategemea sana mawasiliano ya wazi kutoka kwa taasisi za usalama. Wakati huo huo, baadhi ya wananchi walitetea msimamo wa polisi wakisema kuwa mamlaka ina haki ya kisheria ya kuwahoji watu ikiwa uchunguzi unaendelea. Wengine walisisitiza kuwa taratibu zote lazima zibaki ndani ya sheria na kuheshimu haki za kikatiba. Wakati mijadala ikiendelea kote Tanzania, wafuasi wengi wa Chadema walikusanyika mtandaoni wakitaka uwajibikaji na majibu kuhusiana na tukio lililomhusisha David Jumbe. Na wakati dhoruba ya kisiasa ikiendelea kuongezeka usiku wa kuamkia leo, swali moja kuu bado halijajibiwa: ni nini hasa kilitokea kati ya wakati David Jumbe aliporipotiwa kutolewa langoni kwake kwa lazima na wakati alirudi nyumbani akiwa amefungwa pingu na majeraha?
Sasa
Mtazamaji, huku shinikizo zikiendelea kuongezeka siku nzima, wafuasi na wanaharakati kadhaa wa upinzani pia walianza kumtaka David Jumbe mwenyewe aeleze hadharani kile kilichotokea wakati wa tukio hilo la ajabu la usiku kucha. Wengi walisema ushuhuda wake wa moja kwa moja pekee ndio ungeweza kuondoa mkanganyiko unaokuwa unaozingira madai ya kutekwa nyara kwake na kuhusika kwa polisi. Baadhi ya wafuasi walikusanya nafasi za mtandaoni na vikao vya majadiliano wakielezea wasiwasi wao juu ya usalama wa wanachama wa upinzani, huku wengine wakionya kuwa matukio hayo yanaweza kuongeza hofu ya kisiasa na kutoaminiana kote nchini iwapo yataachwa bila maelezo. Wakati huo huo, sauti za haki za binadamu ziliendelea kusisitiza utulivu huku zikitoa wito wa uchunguzi wa wazi kuhusu suala hilo. Wanaharakati kadhaa pia walidai kuwa iwapo tukio hilo lilihusisha kuwekwa kizuizini rasmi au mawasiliano yasiyo sahihi, umma bado unastahili maelezo na majibu ya wazi kutoka kwa mamlaka. Wachunguzi wa masuala ya kisiasa wanasema hali zinazohusisha ripoti zinazokinzana kati ya polisi na vyama vya upinzani mara nyingi huwa hatari kwa sababu taarifa potofu zinaweza kuenea haraka sana kupitia mitandao ya kijamii. Ndiyo maana wananchi wengi sasa wanadai ukweli uliothibitishwa badala ya uvumi tu. Wakati huo huo, baadhi ya Watanzania walihoji kwa nini operesheni hiyo inayodaiwa kufanyika usiku sana badala ya taratibu za kawaida za mchana. Wengine walihoji kuwa uchunguzi nyeti wa kisiasa wakati mwingine unashughulikiwa tofauti kwa sababu za kiusalama. Suala jingine ambalo sasa linavutia umma ni hali ambayo Jumbe aliripotiwa kurejea nyumbani. Kulingana na maafisa wa chama, pingu zinazoonekana na uvimbe kwenye mikono yake ikawa mojawapo ya pointi kali za kihisia katika hadithi nzima. Picha na maelezo yaliyosambazwa mtandaoni yaliibua hisia kali kutoka kwa wafuasi ambao waliona tukio hilo kama mfano mwingine wa shinikizo la kisiasa linaloongezeka dhidi ya viongozi wa upinzani wanaohusishwa na kiongozi wao Tundu Antipas Lissu na uongozi wa Chadema.